Wafanyabiashara wa Soko Kuu la Mkoa wa Mtwara wamelalamikia upatikanaji wa bidhaa hasa za nafaka kutokana na zoezi la uchaguzi lililomalizika na hivyo kusababisha gharama za bidhaa hizo kuwa bei ghali mkoani humo. Hata hivyo, licha ya kumalizika kwa uchaguzi, lakini bado uingizwaji wa bidhaa umekuwa hafifu kutokana na baadhi ya wafanyabiashara wanaomiliki magari ya mizigo kugoma kufuata mizigo mashambani. Mwandishi wa Mwananchi Digital kutoka Mtwara, Aika Kimaro, anaeleza.
Bidhaa nyingi zinazoingia katika soko kuu la mkoa wa Mtwara kwa kiasi kikubwa zinatoka mikoa ya Mbeya, Iringa, Arusha, Ruvuma, Tanga, Morogoro pamoja na Dar es Salaam. Baadhi ya wafanyabiashara walioongea na Mwananchi Digital wamelalamika juu ya kukosekana kwa wateja na bidhaa kutokana na kufanyika kwa uchaguzi ambao tayari umepita.
Uchaguzi umeathiri biashara zetu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hofu ya watu, wateja, wafanyabiashara pia walikuwa na hofu kwenda kuagiza mali kwa wakati huu. Kwa hiyo hata wateja nao walipokuja kujiandaa na swala hili la kujinunulia vitu kuweka ndani, nalo limepoteza. Baada ya uchaguzi kuisha kidogo, tumeyumba sana, wateja kutoka kufika mapema katika kwa wakati, na kuhofia labda bado vurugu zipo. Yaani mpaka sasa hivi watu bado wana wasiwasi na vurugu.
Mfanyabiashara anashindwa kuagiza shamba biashara, na mwenye gari anashindwa gari yake kuipeleka shamba, na mkulima anashindwa kwenda shambani kwenda kutoa viazi. Na gari ikipatikana moja ikipakiwa ikija kama iliko mkoa wa Mtwara, sasa hivi ni gunia moja kama unavyoiona hii ni 140,000. Wakati siku za nyuma tulikuwa tunauza 100,000 na shilingi 10,000. Kwa hiyo imefikia hatua kwamba wale wafanya nani watu wa magari nao wanasema kwamba ukitaka mimi nilete huko gari yangu huko mkoa wa Mtwara, basi natakiwa unilipie fidia ya nauli, kwa sababu huko Mtwara kwanza nikileta hiyo gari yangu nadhani mzigo wa kurudia sina nao.
Hamza Licheta ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa mkoa wa Mtwara, anasema sababu kubwa ya kukosekana na kupanda kwa bidhaa ni kumalizika kwa muda wa mavuno, hivyo bidhaa zilizo nyingi zinanunuliwa kutoka katika maghala mbalimbali ya taifa.
Sababu ya kwanza ni kwa sababu muda wa mavuno umekwisha. Vyakula vinavyotegemewa kuja kuuzwa kwenye wilaya yetu ya Mtwara au mkoa wetu wa Mtwara yanatokana na uhalisia ya maghala yaliyopo kule kwenye maeneo yanayopatikana. Si bidhaa zetu tunatoa Tunduru, Songea, Mbeya, Dodoma, Arusha na ikibidi hata nje ya nchi. Kwa mfano wenzetu wa Kenya wanatusaidia, ziko bidhaa zinazotoka Kenya za viazi na vitunguu. Sasa bidhaa zimepanda bei. Kitu kinachowapa tu mashaka kwamba hii inapanda bei kwa sababu ya uchaguzi, si tuseme hapana, ni kwa sababu ya hali ya tabia nchi, kwamba bidhaa zinazotegemewa saizi kuliwa mkoa wa Mtwara na mikoa mingine nchini zinazotokana na maghala ya taifa.
Mahitaji ya vyakula kwa hivi sasa katika mkoa wa Mtwara yameendelea kuongezeka siku hadi siku, hivyo wafanyabiashara wanahamasishwa kuongeza uwezo wa kuingiza bidhaa kwa wingi ili ziweze kukidhi mahitaji. Kutoka Mtwara ni Haika Kimaro, Mwananchi Digital.